Mr. Speaker, nyinyi Wanandi mkikimbia, tumieni energy yenu ya kukimbia, msaidie wazazi wenu. I want to condemn sisi Wanandi. So Mr. Speaker, mwisho nikimalizia, nataka niongee kwa huyu mkimbiaji anaitwa nani? Kiptum. Unajua Kiptum?
Kelvin Kiptum.
Kelvin Kiptum. Unajua Wanandi wako na majina ngumu ngumu. So mimi nataka niongeleshe huyu mkimbiaji. Yeye ashakufa tunajua, but si bado ndio anaongelelea tu. Mimi nataka nimwambie namna hii, Mr. Speaker, wabunge wetu wa Kenya, mtu hawezi enda kuingia Freemason aitishwe sadaka akose kutoa, wamkule mwenyewe, alafu mkuje kudiscuss vitu za ujinga kwa parliament. That is a nonsense. Hiyo ni vitu za ujinga mna discuss kwa bunge. Kiptum alikuwa kwa majini na majini ndio imemkula. Sisi hatuna haja na hiyo. Ameshaenda, mkimbiaji mwingine ata replace.
Uko na evidence?
Bwana, evidence gani?
Uko na evidence?
Mnatakaje evidence gani?
Kwani tuko kotini? Evidence ya nini?
Kwani hapa tuko kotini mnataka evidence? Gari haiwezi kimbia kilomita 6, kilomita 6, kilomita 6. Mbona yeye tu ndiye alikufa na kocha wake?
Unajua dhambi
Kwa nini yule mdemu alikuwa ameenda kudate hakukufa?
Una reason vizuri.
Mbona yule demu hakukufa? Ni yeye na kocha wake.
Yaani hii Kenya hiyo ndio accident ya kwanza kufanyika watu wote wakose kufa bwana.
Bwana, mimi nakwambia, mimi Mr.
Endelea, endelea, kando, endelea, angalia.
Speaker, mimi naangalia kamera na siogopi kwa sababu Kiptum amekufa na majini ndime. Uliona damu? Uliona damu? Wewe uliona damu kwa hiyo gari? Kama ni ajali ya ukweli, damu inapatikananga, damu lazima ikue. Hata damu moja haikukua. Hiyo majini lilamba.
Kamuramba.
So baba ya Kiptum, hata na mimi nimeshindwa. Mtu amekimbia, Mr. Speaker. Ameshinda, alishinda nini gani? Marathon. Baba yake baada ya na nyumba ya mbao. Hiyo pesa yote, huwezi jengea baba yako nyumba. Baada yako kwa nyumba ya mbao, mbao. Wakaleo na kaanga aje.
Ameweza hii.
Hao wakaleo na yani Ruto, yani Ruto, yani mimi Mr. Speaker nikimalizia, mimi nataka niseme namna hii. Wanariadha wetu wanafanya kazi mzuri, lakini hawasaidii wazazi wao. Yani ile nyumba Citizen ilionyesha mpaka hata hiyo nyumba iko kwangu. Mimi nimeplast nyumba mbao na kijana yake ameenda mpaka majuu. Hizi pesa zote alitoa huko majuu alifanyia nini? Au akaliwa kuna akili gani? Ndio maana Ruto anataka kuwajengea nyumba hapa Nairobi. Kaeni huko na hizo nyumba za mambao, msikuja hapa Nairobi. Sisi Waluya, Wajaluo, Wakamba tuko stable. Huwezi ona Mjaluo mama yake amemsomesha ati mama yake anakaa kwa nyumba ya mbao. Afadhali ajengee mama yake, yeye alale nje. Mzee analia ati huyu ndi mtoto, unalilia nani? Na kukondomu. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Wanandi, naongelesha Wanandi,
Order, order, order.
oda, naongelesha Wanandi wale wamebaki, ya kwamba mkifanya kazi, mkikimbia, mkituletea fedha na sijui na thawabu, sijui na vitu zingine takataka, mnatokanga huko mnapita mpaka State House. Juzi yule msichana Ruto amempea 1.2. Utakuta huyo msichana amekufa, wanaonyesha mama yake hana nyumba. Angalia huyu mkimbiaji wetu huyu mwenye alivunja rekodi ya 100.
Omanyala.
Omanyala, enda kwa Omanyala kwa Khwisero uone. Enda Khwisero uone. Omanyala amejengea baba yake boma, nyumba ya kifahari. Nyumba yenye inalala kwa manyumba ya pesa.
Na gari.
Lakini Wakalenjin wamekimbia, wazazi wao hawana manyumba, hao wenyewe wanakimbilia kwa tugari twa kufanya bodaboda twa Uber hapa.
Mr. Speaker, nyinyi Wanandi mkikimbia, tumieni energy yenu ya kukimbia, msaidie wazazi wenu. I want to condemn hizi Wanandi.